Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa ameyasema malengo ya Tanzania katika mkutano wa saba wa kimataifa wa Tokyo kuhusu maendeleo ya Afrika na kuishawishi Japan kuiunga mkono Tanzania katika suala la teknolojia na maendeleo ya viwanda ili kuiwezesha Tanzania kuifikia azma yake ya uchumi wa kati na kuboresha huduma za kijamii kwa wananchi wake ifikapo 2025. Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa ameyasema hayo baada ya kuwasili katika mji wa Yokohama nchini Japan akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kwa ajili ya kushiriki mkutano wa saba wa kimataifa wa Tokyo kuhusu maendeleo ya Afrika, Tokyo International Conference on African Development, utakaofanyika kuanzia tarehe 28 hadi 30 Agosti 2019, na kuongeza kuwa Japan imepiga hatua kubwa katika uchumi na teknolojia na hivyo mataifa ya Afrika yatahamasika.
Tunahitaji kujua tuna fursa ipi wa Tanzania kwa hapa nchini Japan na kwa nchi za Afrika. Kila nchi itakuwa imepata nafasi ya kusikia Wajapani wanalenga nini juu ya bara la Afrika, na hasa kwenye masuala ya mahusiano ya kidiplomasia, masuala ya kiuchumi, lakini pia masuala ya utamaduni na mambo ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo tutazungumza maeneo mengi ambayo kila nchi imekuja na malengo yetu, na sisi Tanzania tumekuja na malengo kama ambavyo natambua wito wetu wa serikali yetu ni ujenzi wa uchumi kupitia viwanda. Na Japani ni moja kati ya nchi zilizoendelea duniani kwa viwanda, kuna teknolojia hapa, lakini wenzetu pia wamepanua sana wigo wa kusaidia nchi ambazo nazo ziko kwenye harakati ya kupanua uchumi wao. Kwa tutaitumia nafasi hiyo kukutana na makundi mbalimbali, viongozi mbalimbali, akiwemo waziri mkuu wa nchi hii. Itapata fursa ya kuongea naye kuona mwelekeo wa nchi wa Japani kwa Tanzania.
Akizungumza kabla ya kumpokea Waziri Mkuu, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba John Kabudi amesema mkutano huo ambao unazikutanisha nchi za Kiafrika zinazoshirikiana na Japan katika suala la maendeleo utasaidia kutoa msimamo wa pamoja kuhusu maeneo ya vipaumbele kwa bara la Afrika ili kuleta maendeleo endelevu kupitia kauli mbiu ya mkutano huo ya kuendeleza maendeleo ya Afrika kupitia watu, teknolojia na uvumbuzi.
Mkutano huu wa TICAD manufaa yake makubwa kwa Afrika na Tanzania ni kwamba moja, tunakuwa na msimamo wa pamoja sisi nchi zote za Afrika katika kanda zote, iwe ni kanda ya ECOWAS, iwe ni kanda ya SADC, iwe ni kanda ya EAC, kuwa na msimamo wa pamoja wa jinsi gani ushirikiano wetu na Japani utaleta maendeleo endelevu kwa nchi za Kiafrika na kuwa na mahusiano ya kibiashara na kiuchumi ambayo pia ni ya faida kwa pande zote mbili, yani win-win situation kati ya Japani na Afrika, ili pia Afrika iweze kupiga hatua kubwa katika maendeleo yake. Na katika mazungumzo hayo pia tutakutana na mashirika makubwa kama JICA, lakini pia mashirika benki ya maendeleo ya Japani, ili kuona ni aina gani ya miradi katika nishati, katika miundombinu ambayo benki hiyo na nchi hii ya Japani na mashirika hayo tunaweza kushirikiana nayo.
Ajenda za mkutano wa mwaka huu zinalenga kujadili mageuzi ya kiuchumi na kuboresha mazingira ya uwekezaji kwa kukuza sekta na uvumbuzi, pia kuimarisha usalama na ustahimilivu endelevu kwenye jamii pamoja na kuendeleza jitihada za kuimarisha amani na usalama barani Afrika. Mkutano huu wa saba pamoja na mambo mengine unatoa fursa ya kupanga mikakati ya ushirikiano na ajenda za kimaendeleo zitakazotolezwa kati ya Japan na Afrika kwa kipindi cha miaka 3 ijayo kuanzia mwaka 2019 hadi 2021. Mkutano wa saba wa TICAD utahitimishwa kwa wakuu wa nchi kupitia azimio la Yokohama na mpango kazi wa utekelezaji wa azimio hilo. Serikali ya Japan ilianzisha jukwaa la majadiliano kati yake na nchi za Afrika mwaka 1993 kwa ajili ya kujadili maendeleo na nchi hizo. Neema Fabian, Barmedastv.